Mimi nani amenileta hapa?
Kuna kijana alikuleta hapa kipindi hicho umepoteza fahamu.
Alafu kuna mtoto wako sijui anaitwa Singo, sijui Juma, sijui Asomani, sijui Ismaili, sijui. Sasa hapa nimeleta huyo mwali ana ujauzito. Yaani hapa mimi siwaeleweni.
Mama, leo kanifukuza kazi.
Mama eh. Huyo mchizi boti ambaye tumemkuta hapa medikali, mimi si mind kinoma yani.
Yupi huyu tulomsalimia hapa?
Ndio mama, yani mimi
James, na mapenzi yangu yote nilikupa leo unanifanyia hivi.
Sasa mimi naona kwa sababu tumekutana hapa itakuwa vizuri sana ukaenda kufahamu nyumbani.
Leo hii.
Kale kasharubaro kenu ka.
Anasumbua.
Oh, ni aje sijui nini aje. Anaona kama na majini hivi eh.
Lakini picha haijanipa majibu yoyote mpaka hivi ninavyoongea, kwa sababu picha ni ya muda mrefu sana mpaka leo ninavyoongea.
Hata mimi pia nakupenda ukwete wangu.
Kweli mpenzi wangu?
Kweli.
Nashukuru kwa hilo. Lakini ujue wazazi wetu hawapendi wewe na mimi tuwe pamoja.
Ni kweli.
Afu ujue ndio katika kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana mpenzi wangu.
Sio wewe peke yako, hata mimi pia inaniumiza kichwa.
Sasa wewe na mimi ndio tunaweza tukaamua penzi letu tulisongeshe mbele au tulikatishe. Nakutegemea sana Sarafina, mpenzi wangu.
Hata mimi pia nakutegemea.
Lakini Sarafina, unajua safari yangu imekaribia. Kwa hiyo ikiwezekana siku 3 za mbele naweza nikaondoka. Lakini nakuahidi naondoka hivi, lengo langu mimi ni moja tu kule ninakoenda. Naenda kwa ajili ya masomo, nikafanye masomo ambayo nahitaji kuyafanya, na kuahidi nitarudi.
Sawa, nakutakia safari njema, pia ukafanikiwa kile unachoendea, na mimi nakusubiri ili ukirudi ili tuwe pamoja tena.
Asante. Tumwombe Mwenyezi Mungu.
Sawa. Hii picha bado unaye?
Sarafina, ulitegemea kama nitaipoteza hiyo picha?
Ila umeitunza.
Hii picha kwa sababu kila siku ninavyoiona na wewe nakukumbuka pia, kwa hiyo ndio mara nyingi huwa siwezi kuitupa hii picha.
He? Sasa mbona unachana?
Mpenzi wangu Sarafina, sio kwamba nachana kwa ubaya. Lengo langu hapa nigawanyishe. Picha yako wewe nitabaki nayo mimi na picha yangu mimi utabaki nayo wewe. Sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Kwa sababu hapa leo mapenzi yetu tunafanyaje? Tunaachanisha. Naamini ipo siku tukikutana hizi picha, picha yako wewe na picha yangu mimi tunakutana katikati, mapenzi yetu yanaendelea.
Hey, hello. Nilikupigia bwana. Sasa naomba basi uje hapa ofisini. Nina swala muhimu sana nataka tuongee. Fanya hivyo. Sawa sawa. Haya basi nitakusubiria.
Hello? Hey, Jay. Ah, okay. Hebu nipe dakika tano. Ya, kuna jamaa wangu anipigia simu moja yuko ofisini hapo. Wewe nisikilize. Ah, okay, sawa. Okay, fine.
Bwana wewe, ofisi za watu hizi.
Ah, mister. Ofisi za watu bwana.
Wewe takiwa ukate simu kule kule nje bwana.
Hapana, unajua mimi nina mipango mingi sana. Hata hivi nimekuja hapa kwa wewe kwa sababu nikuheshimu.
Sawa sawa. Na mimi najua hilo.
Okay, hebu nipe jipya.
Sawa. Sasa bwana wewe.
Yes.
Nilichokuitia bwana, kuna jambo ambalo linatatiza sana. Unajua kuna taarifa ambayo nimeipata inaniumiza kichwa sana. Hivi si unamfahamu yule kijana kule nyumbani kwangu?
Ya yule mfanyakazi wako?
Eh.
Yeah, namfahamu.
Huwezi kuamini. Unajua yule ni mwanangu?
Eh. What?
Kabisa.
Acha wewe. Ni mwanao kweli?
Yaani ni mwanangu kabisa yani.
We, yukoaje mpaka kugundua kama ni mwanao?
Eh. Unajua katika kuongea naye, si akawa amenionyesha picha.
Ah. We.
Anadai kwamba ile picha kapewa na mama yake ili iweze kumsaidia kumtafuta baba yake. Nilivyochukua ile picha, sinakuta sura yako kabisa kwenye picha.
Mm. Sio na vituko wewe. Ehe.
Sasa bwana, mimi nimekuita bwana.
Okay.
Nataka ushauri wako. Sijui nini, sijui nafanyaje swala kama hili.
Ah. Okay, unajua hilo swala ni kubwa kweli, lakini pia ni swala moja jepesi.
Ndio. Sawa sawa.
Labda mimi nikushauri kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu ni mwanaume na unaamini kwamba yule ni mtoto wako.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa sawa.
Na mtoto ameshakuja kwa baba yake.
Ndio.
Na wewe ulikuwa ufahamu hilo.
Ndio.
Lakini pia mimi nachokushauri ni kwamba muite yule mtoto, mueleze ukweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Usimfiche, lakini pia muombe samahani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini ukishamuomba samahani, mwendo, yani mfariji, yani asahau zile shida zote ambazo amefanya nini?
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Amepitia. Naamini atakuelewa.
Sawa sawa.
Lakini kama hatakuelewa, wewe nipigie simu.
Basi basi
Tutakaa naye, tutazungumza naye, umeelewa? Alafu kisha najua ataelewa tu.
basi mwanangu, wala usihofu.
Lakini pia wewe si tajiri bwana.
Wewe bwana.
Mtoto kwanza kishagundua ni baba yake, atapigia ndugu zake simu.
Ehe.
Mama babangu tajiri bwana. Unafikiri kutania?
Basi sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako.
Okay, mimi nashukuru sana.
Yaani hapo uliponiona yani,
Jasho kana kuvuja.
huwezi kuamini bwana. Eh?
Okay, sawa. Vipi, kuna jambo jingine?
Kwa kweli hakuna.
Hakuna.
Ni mbona unaona jepesi hilo?
Ah, yali jepesi sana, simple sana.
Ah, mwanangu wewe bwana wewe.
Sasa wewe tajiri, mshikaji wako wewe ni tajiri, alafu sasa unaogopa kumwambia mwanao bwana.
Wewe una watoto 10. Mimi hata mtoto mmoja nilikuwa sina. Sasa wewe ni furaha.
Sasa ndo kaja. Si ndo kaja mwanao.
Ndio hivyo.
Basi. Kaa naye. Basi okay, mimi nafikiri nikuache.
Basi sawa, mimi yani sasa hivi yani nafunga funga tu hapa ofisi ili niende nikacheki naye nyumbani.
Yeah. Okay, chochote kile ambacho kitaendelea, wewe niko.
Ndio. Sawa sawa.
Najua ndamaliza. Sawa?
Nashukuru sana.
Okay, kazi njema.
Haya, asante sana.
Okay.
Haya, sikusindikizi bwana.
Halo, halo.
Haya. Hey, hello. Hey, Oscar. Sasa hebu jiandae. Nikishafika hapo nyumbani tutatoka tenda sehemu twende tukaongee kidogo. Sababu na jambo la muhimu sana kueleza. Haya, fanya hebu jiandae tu, mimi muda sio mrefu natokea hapo. Haya. Haya, asante.
Sasa nilisikie sehemu nyingine. Maana nyinyi wanawake nyinyi mchelewe.
Hapana mume wangu, siwezi kuongea.
Ah, sawa.
Haya mambo ni mazito lakini ila dada na mtihani.
Nini? Mtihani wa nini?
Zile mali.
Sasa kama mali?
Hivi unafikiri akisikia wewe atakubali? Wewe mali zote zile.
Eh.
Si anaona kabisa yule mtoto.
Ah. Sawa.
Ah.
Nilewe, minataka nilewe, nilewe, minataka nilewe, nilewe, minataka nilewe, nilewe, minataka nilewe.
Halo dada.
Abe mdogo wangu. Habari ya huko?
Asi dada, na ubuyu, sijui umepata.
Hata sijapata ubuyu wowote ndugu yangu, wewe niambie.
Hivi dada, unajua kama mtoto unaishi naye huko ndani ni wa kwako?
We, acha kuniambia vitu hivyo bwana. Nani amekuambia vitu hivyo na una ushahidi gani? Unajua bado sijakuelewa ndugu yangu. Hebu nieleweshe kwanza. Sasa huyu Oscar anajua chochote kile kilichotokea? Asante kwa taarifa.
Ah, haya dada, asante.
Nashukuru.
Oscar! Wewe Oscar wewe. Hebu njoo pale. Hebu naomba simu. Nipe simu bwana. Hivi umeongea na babako?
Nimeongea naye.
Ukakwambia nini?
Hata tu jiandae, atatupitia baadaye. Kuna sehemu tutaenda.
Sasa hapo kuna tatizo kubwa maana nimepigiwa simu ya vitisho. Yaani amepangawa kisha mimi sijui tatizo nini.
Kwani kuna nini?
Mimi nimeambiwa tu ufanye uondoke. Fanya uondoke, vinginevyo risasi tatu zitakuhusu.
Sasa mimi nimekosa nini?
Sijajua tatizo nini. Mimi nimekupa tu huo msaada wangu, naomba uondoke. Kinachofuata hapo mimi sielewi. Kama unataka unaweza ukaondoka, kama unataka utajua mwenyewe.
Sawa, naomba basi simu niondoke.
Siwezi kukupa hii simu. Hii simu ndio tatizo kubwa. Anaweza kukutafuta akakufanyia hicho kitu. Fanya uondoke bwana, unachelewa.
Mabonde milima ndo njia, utaki unataka utapitia, usichanganywe na ya dunia. Maisha ni yako, ni yako we. Ukianguka inuka, simama, usikate tamaa, kaza buti, pambana. Hakuna ajuaye mwenye siri Maulana. Maneno
We, Oscar yuko wapi?
Oscar ametoka.
Ametoka vipi wakati nimeongea naye muda sio mrefu eh?
Ameondoka. Mimi mwenyewe sijajua wapi ameelekea. Ni muda kidogo lakini.
Sasa fanya nini sasa? Hebu ngoja nipaki vizuri utoe vitu hivi kwenye gari.
Haya.
nuru ya mafanikio, nuru, nuru, nuru imulikapo hakuna zuio. Nuru, nuru ya mafanikio, nuru, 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 kama si jana itamulika leo. Nuru, nuru, nuru ya mafanikio, nuru, nuru, nuru imulikapo hakuna zuio. Nuru, nuru, nuru,
Oh, Shem, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante shemeji.
Kulikoni, mbona kinyonge?
Majanga shemeji.
Majanga
Yaani kazi nimefukuzwa tena kwa vitisho bila kujua sababu ni nini.
makubwa.
Hapa nilipo nimevurugwa balaa.
Pole sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Sema hapa rafiki yako katoka.
Basi sawa, nitamsubiri tuweze kuzungumza.
Sawa shem, basi subiri nikuandalie simu upumzike.
Haya, asante shemeji.
nuru, nuru imulikapo hakuna zuio. Nuru, nuru, nuru ya mafanikio, nuru, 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 kama si jana itamulika leo.
Rafiki yangu Chazi. Yaani siku hiyo tangu nimeongea na wewe ile.
Ah.
Siku hiyo nimetoka pale kwa furaha, nasema ngoja niende nikamkute mwanangu.
Mm. Mm. Ah.
Si nimefika nikakuta hayupo. Sasa nikawa nashangaa, huyu mtoto vipi?
We. Ah.
Nimeongea naye kwenye simu vizuri bwana, nakuja hapo na kukuta.
Sawa sawa.
Nafika pale mtu hayupo.
Mm.
Sasa nikasema rafiki yangu Chazi, labda kuna mtu yote ambaye wewe kuongea naye issue hiyo.
Sasa mimi hamna niliwahi kuzungumza naye kuhusu ile story kwa sababu wewe ndio uliniita mimi na mimi nilikuja kuzungumza na wewe.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Lakini pia nilipokuja kuzungumza na wewe niliamini kwamba tunayamalizia pale, lakini pia tukitoka pale tutajua jinsi gani tuweze kukaa naye na kuzungumza naye ili aweze kujua ukweli.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Lakini sasa unapokuja kuniambia haya hata mimi pia ananishtua. Kwa hiyo sijajua, lakini vipi hujafanya naye communication yote yani ya simu au kuna sehemu ambayo alikuwa anapendelea kwenda kabla wewe hujawahi kukutana naye?
Basi haya. Yaani cha ajabu zaidi rafiki yangu, yani hata kwenye simu hapatikani.
Mm.
Yaani sielewi kama alizima au la, yani hata kupatikana hapatikani.
Lakini mimi naamini huyu atakuwa bado yupo.
Nafikiri kwa sababu
Maybe labda amekwenda kuomba ushauri kwa watu wengine.
Ndio.
Ehe. Lakini tujaribu kumtafuta katika mazingira mengine mengine tofauti tofauti, naamini unaweza kukutana naye.
Karibu, mlango uko wazi.
Asante.
Salma.
Shoga yangu.
Karibu mwaya.
Asante mama.
Safi. Takupendeza.
Kama kawaida yangu kuwapagaisha, si unajua?
Wewe naye wachi.
Vipi lakini?
Fresh.
Vipi shemeji?
Ya yupo.
Nimekumbuka. Hivi Oscar ushawahi kukutana naye karibuni?
Hapana, nikutane kwa lipi mimi? Sina hata mpango naye. Kwani vipi?
Unajua nilipokuwa nakuja huku nimemuona mtu kama yeye. Sema yani amependeza.
Sidhani wewe itakuwa tu umemfananisha. Oscar yule vile alivyo. Lingai kwa lipi lile jinga? Tuachane na issue yangu. Jana ulienda club?
Nakosaje labda kwa mfano?
Mama la mama.
Nimeenda kama kawaida. Wewe sasa hivi umetulizwa.
Shoga yangu.
Tuache watu tule bata.
Kawaida tu shoga, tunajua. Ila shoga, mimba imepata mlihaji shoga yangu.
We.
Mwanaume nikishika hichi, nikishika hiki mara bibi, oh, acha baby, utamuumiza mtoto mimi lo.
Angejua. Sema shoga, ongera. Unajua wanaume kama hao wangepatikana watatu tu. Wanapenda watoto kama hivi. Hivi mimba hizi zinazokataliwa? Unawapa tu shoga yangu.
Umeona?
Yes.
Kwema. Na kazi. Niambie.
Mke wangu, nini umefanya?
Nini tena mama?
Unajua ulichokifanya?
Sifahamu.
Unakumbuka taarifa za siku mbili tatu zilizopita kuhusu Ukweti na mtoto wake?
Nakumbuka mume wangu.
Wewe inakuwaje sasa wewe tena nakupa mimi kama maaba, kama mke wangu, kisha wewe unampigia simu mke wa Ukweti unamueleza kuhusu swala la yule mtoto. Na mpaka sasa hivi hujui nini ambacho kimetokea. Maana nakupa taarifa hii maana natoka ofisini kwa Ukweti sasa hivi. Wewe umesababisha yule kijana ameondoka kule nyumbani kwa upumbavu wako wewe. Kwa nini wewe umempigia simu mke wa Ukweti?
Nilimpigia tu kama rafiki yangu.
Sawa, kama rafiki yako, mimi nilikutuma. Unajua kuna vitu vingine unavifanya ambavyo havileti maana, kwa sababu ile ni issue ambayo nilikuwa naongea mimi na Ukweti. Personal, ni vitu vya siri. Nilikuja kuambia wewe kama mke wangu. Sio, unanielewa? Sasa kwa nini wewe umpigie mke wa Ukweti simu? Wapi na wapi?
Mume wangu mimi sikujua. Naomba unisamehe.
Ukujua vipi sasa? Ukujua vipi? Nilikutuma mimi?
Sawa.
Eh?
Naomba unisamehe.
Ah, mambo ya ajabu sana ni wanawake nyinyi.
Mimi niliongea tu na rafiki yangu. Sikujua kama itatokea haya mume wangu. Naomba unisamehe. Eti mume wangu. Samahani mume wangu, nisamehe. Sikujua kama itatokea.
Nikusamee kwa lipi sasa?
Sikujua.
Hebu kanichukulie chakula mimi nile.
Lakini unisamehe.
Ah, wewe nenda bwana. Ah, si wanawake hawa sasa. Mambo ya ajabu sana. Unajua ndio watu shaambiwaga, yani unajua kuna vitu vingine kama ni vya kwako, baki navyo mwenyewe moyoni mwako. Sio unakurupuka tu na ah.
Kesho kutwa kuna shughuli ya rafiki yangu yu. Kwa hiyo nilikuwa na shida ya hela ya kusuka kama 50,000 hivi. Vipi? Mbona uko bize na simu? Mimi naongea, mwenzangu uko bize na simu. Ndio nini sasa?
Si Oscar huyu. Oscar ni nampigia simu haipatikani. Kile nikimpigia simu haipatikani. Sijui imekuwaje sijui.
Oscar? Oscar gani?
Si Oscar huyu kijana wetu hapa.
Wewe. Kwa hiyo bado una mawazo na Oscar huyu?
Sasa mama Jaki. Hivi mimi nisiwe na mawazo na Oscar wakati najua kwamba yeye ndio msaidizi wetu hapa nyumbani?
Lakini sasa ngoja nikwambie kitu. Huyo Oscar ana umuhimu gani kwa mfano? Kwa sababu yeye kama ameamua kuondoka ameondoka yeye. Hivi kuna vijana wangapi hapa wapo? Wewe kila siku ni Oscar Oscar, unachanganikiwa na huyo Oscar wako kweli jamani?
Mama Jaki, yaani Oscar hapa ni mtu muhimu. Alafu sasa hivi mwanao anafanya kazi gani hapa? Oscar ndio alikuwa anatusaidia hapa kukatakata majani, kufagia, kuosha vyombo, kufanya nini. Mwanao sasa anafanya kazi ya kutembea tembea tu. Hana kazi yoyote anayofanya. Sasa useme kwamba Oscar sio muhimu hapa. Oscar hapa ni muhimu.
Sio shida, mimi ninachokuambia sikubishi. Ila sio shida kwa sababu vijana wako wengi. Kama kuna uwezo wa kumuita kijana, tunamuita kijana mwingine tunakaa naye.
Utapata kijana lakini sio Oscar. Oscar ni mwaminifu. Oscar ni mpole. Kijana hana makuu, mtulivu. Utampata wapi mtu kama yule?
Sitaki kabisa kusikia hizo habari za Oscar.
Bwana, yani mimi nanichanganya sana. Kwa sababu mazingira yaliyotokea mimi sielewi. Na kuuliza hakuna unachoniambia, maana yake nini?
Kwani hapa ni kwake? Hapa ni kwake.
Hapa ni kwake lakini sichukua naye.
Yeye ameamua kuondoa kutoka na amejitoa mwenyewe. Mtu amejiondoa mwenyewe unafanyaje?
Bwana. Yaani mimi mpaka sasa hivi nachanganyikiwa, sasa sielewi kabisa.
Yaani mtu unafika unajua si ndio tatizo letu, si tatizo langu linaisha kwako, afu wewe ndio unaleta habari za Oscar. Oscar ndio nani?
Wewe una matatizo, wewe pamoja na mwanao wote nyewe mna matatizo.
Karibu.
Asante mama.
Jambo mwanangu.
Sijambo, shikamoo mzee.
Mama, habari za sasa hivi?
Baridi tu.
Hivi vijana, hivi baridi maana yake nini? Viswahili gani mnaleta leta hivi? Na wacheni. Nenda kupumzika.
Huyu mzee yeye ana matatizo sana. Amekuja hapa yeye ni stori za Oscar, Oscar, Oscar. Mimi sielewi. Hivi Oscar ana umuhimu gani kwenye familia yetu?
Oscar ile manyama uzembe.
Huyo huyo hata sitaki hata kumsikia.
Mzee anafeli kinyama yani.
Yaani sijajua kwa kweli. Na sijui anamaanisha nini, afu ajui mimi nishamtimua zamani. Afu yani yuko busy na simu. Unajua yuko busy na simu, anamtafuta hapatikani, ajui tatizo nini. Eti oh, Oscar, kwa nini mbona hapatikani? Sijui mimi sielewi. Na simwambii chochote, namwacha tu hangaike na huyo Oscar. Yaani yeye stori zake ni Oscar, Oscar. Hapa alikuwa anamtafuta kwenye simu. Ajui mimi simu ishaivunja zamani na ishaitupa huko.
Yuko anajaza ndani humo, mwili mkubwa kinoma, alafu anatujazia shazi ndani humo.
Huyu ananichanganya. Yaani sijajua kwa kweli. Na sijui anamaanisha nini, afu ajui mimi nishamtimua zamani.